Acha nikupe dondoo za kimichezo kutoka BongoMax TV. Mimi naitwa Ronaldo na leo nataka tuzungumzie kwa ufupi kuhusiana na makundi ya CAF Champions League ambayo yametoka jana na vilabu vyetu vinavyotoka nchini kwetu Simba na Yanga vimeingia katika makundi hayo. Sasa leo nataka nizungumzie kundi la Simba ambapo amepangiwa na vilabu vitatu kutoka nchi tofauti tofauti. Nitazungumzia kwa uchache sana kuhusiana na vilabu hivyo, pesa wanayoimiliki na wachezaji wanaomiliki kwa thamani ipi. Nataka nianze na Raja Casablanca, ni moja ya timu zenye hadhi ya nyota 5 Afrika, mabingwa mara tatu wa ligi ya mabingwa. Je, ni nani anaweza kuongozana nao kwenye robo fainali? Wana kikosi chenye thamani ya US milioni 15, zaidi ya bilioni 36 za Kitanzania. Tageti yao misimu yote ni kubeba ubingwa wa CAF Champions League chini ya kocha Mtunisia Mondher Kebaier. Msimu huu wameanza mashindano kwa kishindo kutokana na ujio wa bilionea Aziz El Boudlou anayemiliki kampuni kubwa Afrika ya utunzaji mazingira au ni Raja Casablanca. Tuachane tuingie kwa Horoya kutoka pale Guinea, wawakilishi wanaofanya vizuri zaidi kutoka Afrika Magharibi. Wanapitia kipindi kigumu kiuchumi baada ya kuondoka kwa bilionea wao Antonio Soule na kuacha kiti cha urais kwa mwanae Sofiane. Antonio alikuwa rais wa FA ya Guinea chini ya mtoto wake Sofiane Soule, timu iliyoyumba sana kiuchumi huku ikitajwa kujihusisha na michezo ya kubahatisha nchini Guinea. Nyota wengi bora wameondoka kikosini kutokana na kutolipwa mishahara ya bonus zao, ikiwepo Molele Sila wa Ureno, Samuel Conte wa Spain na wengine wameacha kama Enoch Atagei. Tuangalie Vipers ambaye ni wanaotoka Afrika Mashariki kutoka Uganda. Hawa ndio mara ya kwanza kuingia kwenye makundi ya CAF, lakini wanauliza maswali magumu kwa Simba baada ya kuitoa Mazembe kwenye CAF Champions League, yaani playoff. Wapo chini ya tajiri Mganda aliyekuwa rais wa shirikisho la Uganda FUFA, Lawrence Mulindwa. Mwamba huyu amejiunga Vipers kwa kusajili nyota wengi bora kabisa na gari zaidi baada ya kuwauza Cesc Manzoki, Bobosi Byaruhanga na Abduli Lwaliwa. Wameongeza nguvu kwa wakongomani wawili Dasi Mbaka Mboka na Osombo Omojando. All the best mnyama, kila laheri, tunajua huwa mnafanya bora kila siku, kwa hiyo all the best kwenu.